Shughuli za afya zinaendelea kutatizwa katika kaunti ya Busia baada ya wahudumu wa afya walio chini ya mpango wa afya bora kwa wote UHC katika hospitali kuu ya kaunti ya Busia kuendelea na mgomo wao. Wahudumu hao wanalalamikia kucheleweshwa kwa mishahara na marupurupu yao kwa muda wa miezi mitatu, kando na kucheleweshwa barua za kuajiriwa upya. Wahudumu hao walioandamana hadi katika afisi za bodi ya kuajiri wafanyikazi wa kaunti wakiongozwa na mwenyekiti wao Nelson Amoit waliilaumu bodi hiyo kwa kushindwa kuwasaidia kupata barua za uajiri licha ya wenzao kutoka kaunti zingine nchini kupata barua za uajiri.
Solidarity forever. Solidarity.
Almost all the counties have renewed their contracts. So we wonder what's happening with the Busia County. In the last 2 weeks we were here, tukaambiwa ya kwamba process inaendelea, tungoje ngoje kidogo. For the last 4 months we have not been paid. Tuko na madeni chungu mzima, boda boda wanatudai, mama mboga saizi hawatupei tena mboga, hasa hata watoto wetu wanahangaika, even reaching to those workplaces imekuwa ngumu. So we are working with a lot of depression. Sasa hata offering services inakuwa ngumu.
Even if I get sick today, my NHIF was just stopped because I don't have any contract. So we don't want to continue with this desperation. I think today is the best time to address us and tell us by when. We are tired of working where even if you get injured, you can't take yourself to the hospital.
Executive and Busia County Public Service Board, we really urge you to think about that. We have families, schools are going to open, we have children, we have siblings. Some of our parents are sick and we are the ones who are breadwinners.
Lenyewe sio jambo kubwa sana. Natarajia kwamba hivi karibuni tutakuwa tumepata ushauri wa kutosha kutoka kwa hiyo komiti ya COG ya health na pia katika Ministry ya Health, alafu tutamaliza.
Mtoto wa kike yupo chini.